Eh bana Bigi, kwema?
Kwema sana.
Vizuri?
Vizuri mno.
Humu kuna nini mzee wangu?
Hii mo energy ya mo extra unajua?
Tuangalie kamera sasa kule.
Yeah.
Bigi, umekuja mapema sana, pengine utuambie nini unatarajia kuona ukizingatia pia jana mmetangaza mchezaji mpya Mserbia yule.
Tumekuja mapema kwa sababu ni kilele cha wiki ya Simba Day. Kwa hiyo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Kwa hiyo yani leo ni zaidi ya sikukuu. Ndio maana mapema sana mimi nipo tangu saa 2 asubuhi. Kwamba anamaanisha kwamba nipo kwa ajili ya Simba Day na tuna furaha kubwa, tunatarajia tutaiona Simba yetu mpya iliyoboreshwa zaidi.
Watu walitarajia pengine ni siku ya kazi basi ingepooza, lakini watu wanaonekana kuitikia kwa wingi sana.
Leo ni sikukuu ya Jumatatu ya nane nane, yani ni sikukuu ya wakulima.
Ala, Jumatatu.
Jumatatu lakini ni ya sikukuu. Ya, kwa hiyo ina maana yani leo ni sikukuu, lakini sikukuu yenyewe ya nane nane imefunikwa juu ya Simba Day. Nchi nzima leo inajua Simba Day. Hata mtoto wa shule pengine anajua hajaenda shule kwa ajili ya Simba Day, sio kwa ajili ya nane nane.
Sawa, tuambie umefika hapa uwanjani saa ngapi?
Mimi nipo tangu saa 2 asubuhi, mimi nimetoka tu maskani nini nimekuja uwanjani. Nipo na wanangu pale tunafurahi, tunaingia uwanjani muda si mrefu.
Yule Mserbia umemuona?
Mimi nikwambia kitu kimoja, tuogopa sana sajili ya msimu huu. Kila unayemuona pale ni hatari sana. Yaani viongozi, benchi la ufundi wamefanya sajili bora sana. Kwa hiyo tarajie kuona Simba iliyoboreshwa, Simba iliyokuwa bora sana katika msimu huu wa 22-23.
Yaani haitakamatika.
Haikamatiki, haishikiki. Ndio maana tunasema unstoppable. We unstoppable.
Simba Day?
Yaani ni zaidi ya sikukuu, na sisi Simba mwaka huu hatushikiki, hatukamatiki na hatuambii kitu. Yaani leo tunakiwasha Simba Day, hatuzimi moto mpaka tarehe 13.
Kwa hiyo huo uwanja 60,000 unajaa huo.
Mapema sana sasa hizi bado watu kama 20,000, watu 40,000 wote wako ndani.
Hatari.
Hatari sana.
Unawaambia nini wale ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV?
Mimi nawaambia waliokuwa nyumbani naomba wasogee, yani kwamba leo sio, yani kwa waliokuwa karibu waje uwanjani, maana wanakosa burudani kubwa sana.
Yupo?
Wanakosa burudani kubwa sana leo ya.
Yupo natamani kumuona.
Mimi kwa wachezaji wangu wapya waliosajiliwa wote na kiu ya kuwaona.
Kama nani?
Yaani nikisema wote namaanisha kuanzia Mserbia jana Dejan, ukinizungumzia Nelson Okwa, Agustino Okra, Victoria Akpan, japokuwa ametoka Costa lakini nataka nimuone ndani ya Simba, mwanangu mwenyewe jina langu Habibu Kiombo. Yaani nina kiu ya kuona wachezaji wote yani unavyowaona na kina Moses Phiri. Tangu nimuone Phiri akiwafanyia maajabu Yanga kwenye Yanga Day sijamuona live mpaka leo, nataka nikamuone tena.
Mtani wako juzi ameweza kupoteza dhidi ya Vipers. Leo mnacheza na ST George kutoka Ethiopia. Mchezo unahisi utakuwa ni wa namna gani?
Sisi ukizungumzia swala zima la mchezo wa kimataifa kwetu sisi si jambo geni, si jambo zito. Na ndio maana tunakwenda kucheza na hao ST George, lakini tunaamini kwamba hawatuambii kitu na ni wepesi, maana tushapiga watu wazito kuliko wao. Kwa swala la mtani kupotea juzi, mimi niliwaambia kwamba kocha wao Nabi tangu waje Tanzania apewe Yanga, hakuna mechi yote ya kimataifa ambayo Nabi kashawahi kupata ushindi kuanzia Yanga Day ya mwaka jana mpaka Yanga Day ya mwaka huu. Hakuna mechi yoyote inayoitwa ya kirafiki ya mashindano ya kutoka ya kimataifa alopata ushindi. Mechi ya kwanza na Yanga na Zanaco alipigwa 2-1, akaja kucheza na wale wajomba wa Nigeria, wale mabingwa wa Nigeria wale River, akapigwa hapa akapigwa na kule. Amekuja kucheza na Somalia timu ya taifa, wametoa sare jana, akapigwa tena goli 2. Kwa hiyo Nabi ana kazi sana, kama ataenda kimataifa atapata ushindi siku ya kwanza, ndio itakuwa ushindi wake wa kwanza wa kimataifa tangu aje Yanga. Kwa hiyo wananchi, swala la kimataifa kupigwa kipigo kipo pale pale, yaani mpaka waje kuvunja miko, mimi nasema miaka itakatika.
Nini wafanye, unawashauri watani?
Hiyo ni up to wao, sio tuhusu. Yaani jambo la kufanya sisi alitusi tunaangalia kwetu baba.
Yaani mnafurahi tu watani wakipoteza.
Sisi tu sherehe tu. Sherehe sana. Yeah.
Sawa, Bigi, mimi nikutakia burudani njema, nisikuchoshe maana leo ni siku ya burudani.
Haina noma, asante sana.
Kila heri.
Asante.
Asante.
Unaingia niko getini hapa. Unaingia niko getini hapa.